Katika hali isiyotarajiwa na wengi, ghasia zilizozuka katika bunge la Kosovo siku ya Alhamisi ya tarehe 13 2023 baada ya mbunge wa upinzani kumrushia maji waziri mkuu Albin Kurti alipokuwa akizungumza kuhusu hatua za serikali za kutuliza mvutano wa kikabila kati ya Waserbia na Waalbania wanaoishi kaskazini mwa nchi hiyo. Chanzo cha ghasia hizo ndani ya ukumbi wa bunge la Kosovo ni pale ambapo mbunge Mergim Lushtaku kutoka chama cha demokrasia cha Kosovo kumwendea waziri mkuu Albin Kurti alipokuwa akizungumza na kumrushia maji, jambo ambalo lilizuka ghasia hizo miongoni mwa wabunge wa chama tawala cha nchi hiyo. Tukio hilo lilitokea wakati ambao Marekani na Umoja wa Ulaya waliendelea kushinikiza Kurti kuchukua hatua madhubuti ili kutuliza hali ya ghasia iliyopo kaskazini mwa nchi hiyo tangu kuzuka kwake mwezi Mei, baada ya mamea wa makabila ya Albania walioungwa mkono na polisi kuchukua madaraka kufuatia uchunguzi ambao Waserbia walio wengi katika eneo hilo walihususia. Watu kadhaa waliojeruhiwa katika mapigano kati ya Waserbia ambao ni wenyeji wa maeneo hayo na polisi wa Kosovo na walinda amani walioongozwa na NATO na kuchochea hofu ya mzozo sawa na ule wa mwaka 1998 hadi mwaka 1999 ambao waliua zaidi ya watu 10,000. Katika hatua za kukabiliana na ghasia hizo, Waziri Mkuu Kurti alitangaza kuwa atapunguza idadi ya maafisa maalum wa polisi walioko nje ya majengo manne ya manispaa katika maeneo yenye watu wengi wa Serbia kaskazini mwa Kosovo na kufanya uchaguzi mpya wa meya katika kila mji.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.